Niffer ana akili na Niffer ana mahesabu makubwa sana ambayo hajawahi kutokea hapa duniani. Niffer yule anatumia akili, hatumii mhemuko ya watu. Kama unavyojua Niffer kusema lazima aseme, sababu yeye sasa hivi ni mti wenye matunda, lazima upigwe mawe, ushaelewa eh? Anapiga hesabu, mimi nataka niwe mfanyabiashara mkubwa. Alishasema anataka idhamini Yanga. Kuidhamini Yanga lazima uwe na hela. Kwa anapiga hesabu, kuna hela ambazo natakiwa nipate kwa ajili ya kuidhamini timu ya Yanga. Sasa ili nipate hizi hela ni lazima nipunguze budget. Unaona eh? Ukikutana na watu ambao wanajua mambo ya uchumi watakwambia jinsi ya kubudget pesa. Niffer anajua jinsi ya kuheshimu pesa na anajua budget. Yeye kakaa chini kapiga hesabu kwamba mimi hapa nilipo, mimi mwenyewe ni brand. Nina uwezo wa kwenda kwenye biashara ya mtu nikaitangaza na biashara ikaenda. Akapiga hesabu, mimi nina biashara zangu na brandi zangu. Nikisema niwaite watu maarufu waje hapa wanitangazie biashara zangu, labda akapiga hesabu inaweza kaondoka labda hata milioni 100. Lakini kapiga hesabu, mimi hapa nilipo mimi mwenyewe ni brand na uwezo wa kutangaza biashara yangu, alafu ile milioni 100 nikaihifadhi kwa ajili ya kukuza biashara zangu ili niwe tajiri fast, niweze kuidhamini Yanga kama vile alivyosema. Kwa ndo maana Niffer kaamua kufanya matangazo ye mwenyewe. Umeshaona eh? Kwa ajili ya kubana nini? Budget. Sio kwamba ana hela. Hela anayo, lakini anajua thamani ya pesa. Hatumii pesa ovyo ovyo. Sasa yeye kama akajiona kwamba yeye mwenyewe ni brand Niffer. Unaona eh? Yaani Niffer mwenyewe unaweza kumlipa hela, akaja akatangaza biashara yako na biashara yako ikauzika. Sasa
Instagram yake kubwa kabisa hii.
Na anajulikana sasa hivi. Hakuna mtu ambaye hamjui Niffer hata kijijini.
Anatamba mpaka Japani.
Mpaka Japani, China, Israeli. Yaani yule mpaka kuzima anajulikana. Ogopa mtu umejulikana, yaani unatamba, yaani anatamba sehemu ambapo watu hawatambagi, yeye anatamba kila sehemu.
Manake gerezani kule ni kuzimu. Kwa hiyo kapelekwa gerezani bado katamba hadi huko.
Gerezani. Yule, yaani yule Mungu nishanunua tena. Mungu alimpeleka gerezani ili aje amkuze. Sijui unanielewa eh? Sio kwamba mtu ukaenda gerezani ndo unakuwa, yaani uende gerezani kwa njia nzuri. Yule alienda gerezani kwa njia nzuri, kwa ajili ya kutetea wananchi. Hakwenda gerezani kwamba ameiba, kwamba amekamatwa, amemdhulumu mtu. Alienda gerezani, tunasema alienda kwa uonevu. Wengi walienda gerezani kwa uonevu, kwa njia iliyo njema, kwa ajili ya watu. Walitoka wakaja kawa watu wakubwa. Mimi kitu ambacho nilikuwa naomba serikali, nilikuwa naomba serikali kwamba wale watu wote ambao wanamchukia Niffer, ambao wanataka kuona Niffer biashara yake inaanguka, wale ambao akitoa product wanaanza kuziponda ili zisinunuliwe, serikali wafungulie kesi ya uhujumu uchumi.
Ha?
Hey, kwa sababu mtu kama Niffer yule analipa pesa nyingi serikalini, si ndio eh? Analipa kodi, ana duka Dodoma, ana duka Dar es Salaam, ana duka Kigamboni, na hayo maduka yote anafanyaje? Analipa kodi katika serikali. Huyu Niffer tunajua kwamba ajira ni ngumu. Serikali haiwezi kuajiri vijana wote wanaotoka vyuo. Kwa hiyo serikali inahitaji watu wanaozalisha ajira kama Niffer. Kwa sasa Niffer ameajiri vijana wengi ambao asingekuwa yeye wangekuwa wako mtaani na wanalalamikia serikali. Unaona eh? Na juzi Rais wa Ruto ametoka hapa akasema kwamba adui wetu sisi sio njaa, wala adui wa Kenya sio Mtanzania, na adui wa Mtanzania sio Mkenya, bali adui wetu mkubwa ni kukosa kazi na njaa. Ushaona eh? Yaani wale watu tunaolalamika wao wana serikali mbovu ni kwamba hawana ajira, hawana kazi. Ina maana sasa Niffer anatoa mchango kwa kuajiri vijana. Sasa wale ambao wanamsema vibaya biashara yake ife, kama Niffer biashara yake itakufa, tayari serikali imepoteza mapato. Umeshaelewa? Tayari kuna vijana watapoteza ajira. Kwa sasa watu kama hao wote unaona kabisa kama ni wahujumu uchumi. Hawataki serikali iweze kukusanya kodi, sababu serikali ikikusanya kodi si ndo inajenga barabara hizi, inajenga bandari, unaelewa eh? Sasa watu ambao wanalipa kodi katika nchi ni muhimu pia. Kwa hiyo na Niffer ni mtu muhimu. Kwa